Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Karibu kwenye Command Your Day, All is Well. Ni mimi hapa Apostle GC Angel. Niko hapa kukufundisha jambo moja ambalo nimejifunza na litakusaidia. My God, my Lord. Katika utumishi wangu wote hapa, katika miaka yangu ya kuwa mtumishi, nimejifunza jambo moja kwamba God is a builder of everything. Mungu ndio mjenzi wa kila kitu. Despite inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni biashara, Mungu ndio mjenzi wa kila kitu. So we have a chief builder, the architect of our life is God. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania anasema for a man can build a house. Mtu anaweza akajenga nyumba, but God builds everything. Mungu anajenga kila kitu. My God, my Lord. My God, my Lord. Na ukisoma Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema hivi, Bwana asipoujenga mji, wajengao wanafanya kazi bure. Kwa hiyo nimekuja kuelewa kuwa kwenye maisha yangu nikijaribu kujenga ndoa, no. Kwenye maisha yangu nikijaribu kujenga biashara, ni kazi bure. Kwenye maisha yangu nikijaribu kujenga kazi namna yoyote ya ujenzi, ni kazi bure. Yaani mwanadamu alichopewa ujenzi ni ujenzi wa nyumba hii yenye bati na nini. Lakini nyumba ambayo Mungu anaizungumzia kwamba ukijenga hii nyumba umefanya kazi bure ni maisha ya mtu binafsi. My Lord, my God. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wakijaribu kujenga ndoa na ndoa zao zimekwama. Nyumba ya ndoa yao inatia ufa. Na unapojaribu kujenga biashara, biashara inatia ufa. My God, my Lord. Sasa nitakuonyesha kitu. Yesu alisema kitu kimoja. Alisema kuna mtu aliwahi kujenga nyumba kwenye mchanga. Anasema upepo ukija, hiyo nyumba inapelekwa na upepo. No. Akasema mwingine alijenga nyumba juu ya mwamba. Bado hujaelewa kitu ninachotaka kusema. Upepo ulipokuja, hiyo nyumba ilibaki kuwa imara. My God, listen sasa. Listen. Tunao mjenzi ambaye ni Mungu. My Lord. Ambapo ukijenga ndoa yako kwenye mchanga, your marriage is dead already. Ndoa yako itakuwa imevunjika. Ukijenga biashara kwenye mchanga, biashara inakuwa imepotea. Yaani kama chochote unajaribu kujenga kwenye maisha yako, ukikijenga kwenye mchanga, upepo ukija, my God, mawimbi yakija, una hatari ya kulala nje. Lia barola katila moza la mandira bahatwa. Ngoja nikuonyeshe jambo moja. My Lord, my Lord. Fungua nami kitabu cha Mathayo sura ya 16. Liano salakadura oza bosia barano salakadi. Mstari wa 17 anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. So hapa Yesu aliwauliza wanafunzi, mimi naitwa nani? Lakini hapa Petro Bar-yona, Petro mwenyewe ndipo alipogundua akasema, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu. Akamwambia mwili na damu havikufunulia. No, sasa asema ni Mungu. Nakumbuka Mungu, God speak with a spirit man. Kwa hiyo Mungu anazungumza na roho. Kwa hiyo Yesu anachojaribu kumwambia hapa, Peter, you have become a spiritual entity. Umekuwa mtu wa rohoni. That's why you have acknowledged. Na ndio maana umegundua hili. My Lord, my God. My Lord, my Lord. Angalia kitu alichokiendelea kusema. Anasema mstari wa 18, nami nakwambia ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Le mazuli ya paranosa la kadira. Anasema juu ya mwamba huu, my God.
Mpaka siku ambapo utakuwa mwamba. That's the way. Ndio siku ambapo milango ya kuzimu haitaweza kuitesa nyumba yako. Listen, listen. Kuna mtu anajaribu kujenga ndoa hapa, lakini huyu mtu kama atafanyika kuwa mwamba, Yesu anasema juu ya mwamba huu nitajenga ndoa hapa, ambapo hata enua mwamba huu nitajenga ndoa hapa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo kama ndoa yako milango ya kuzimu imeishinda, kama biashara yako milango ya kuzimu imeishinda, ni swali la kujiuliza ni kwamba haukufanyika kuwa mwamba. My Lord, my God. My Lord, my God. No, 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 no. If you try to build your marriage, kwa sababu kama utajenga ndoa yako mwenyewe, maana yake utaijenga juu ya mchanga. Kama utajenga biashara yako mwenyewe, maana yake utaijenga juu ya mchanga, na milango ya kuzimu itaishinda. Shetani amekuwa sana akipiga vitu vyetu, ni kwa sababu sehemu ambapo tumejenga sisi tulijenga kwanza wenye kwao, mjenzi sio Mungu. Na pili, tulipojenga hatukujenga kwenye mwamba. Yesu anapokuja, listen, Yesu anapokuja, nilikuwa naongea na mtu nikamwambia kitu kimoja kwenye ndoa. Yesu anapokuja kujenga ndoa, anachokifanya kwako, anaondoa mchanga mpaka akutane na mwamba, anaondoa udongo mpaka akutane na mwamba, kwa sababu ule udongo inaweza kuwa ni tabia zako au udhaifu wako. Huu udhaifu ukijenga ndoa juu ya huu udhaifu, ndoa itaanguka. Ukijenga biashara juu ya huu udhaifu, biashara itaanguka. Ndio maana unamhitaji Kristo akufanye kuwa mwamba, kwa sababu kwenye huu mwamba sasa there is something which will be established which the gates of hell will never prevail. My God, my Lord, my God, my Lord. You are saying, Apostle, you are talking what? Apostle, unaongea nini? Let me tell you, let me tell you. Huu mchanga ni udhaifu. Inaweza kuwa huu mchanga ni tamaa. Na ndio maana mtu mwingine anakuambia niliolewa, sikuwahi kujua huyu mwanaume ni muongo, lakini baada ya kuolewa naye nimegundua ni muongo. No, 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 no. Alikuwa ni muongo, mchanga wa uongo ulikuwepo. Sikuwahi kujua hii biashara ina hasara hivi. No, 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 no. Sikuwahi kujua. No, ni kwamba haukujua kwamba hii biashara ina mchanga hivi, kwa sababu haukumtafuta Kristo hawe mjenzi, kwa sababu Kristo pekee ndio mwenye cheti cha ukandarasi kuhusu kujenga maisha ya watu, na yeye ndio anajua huu ni mwamba mwepesi au ni mwamba laini. Yeye ndio anajua jambo hilo. My Lord, my God. Yeye ndio anajua jambo hilo. Kwa hiyo inaweza kuwa sasa hivi umejenga ukizani umejenga juu ya mwamba, kumbe umejenga kwenye udongo. Liamosa la kadira. Ezra anasema hivi, naye Pita anasema nitajenga kitu juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitashinda. Mstari wa 19 anasema nami nitakupa funguo. Nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na utakalolifungua litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo sikia, kama ndoa yako au biashara au kazi itajengwa juu ya huu mwamba, kama utafanyika kuwa mwamba, utakuwa na uwezo wa kufunga na kufungua. Pale ambapo chochote ambacho kitakuwa kinajaribu kutokea kwenye ndoa yako, utakuwa na uwezo wa kukifunga. Let me tell you. Let me tell you. Kama kuna mlango utajaribu kujifungua kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, utakuwa unao funguo. Most of us, wengi wetu hapa hatuna funguo za kufunga na kufungua. Na kigezo cha kwanza ili kupata funguo za kufunga na kufungua ni pale ambapo utafanyika kuwa mwamba. Kwa hiyo usikubali kuingia partnership na biashara na mtu ambaye hajafanyika kuwa mwamba, kwa sababu mtakuwa mkijenga juu ya mchanga. Usikubali kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajafanyika. No, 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 no. No, no. Inabidi mfanyike kuwa mwamba ili mhandisi atapokuja, atapojenga liamosa la kadira bagana. Sasa unaweza ukauliza, Apostle, nawezaje kuwa mwamba? Nimetoka kukwambia kwenye hiyo hiyo Mathayo sura 19 mstari wa 17 anasema Petro, Petro, Damu na nyama havikukufunulia hii. So Peter was a spirit man. Kwa hiyo mtu ambaye ni wa kiroho, mtu ambaye anatembea, Biblia inasema waongozwao na roho ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye yuko rohoni, huyo ndio mwamba ambaye Kristo ana uwezo wa kujenga kitu ndani ya maisha yake. I don't care, inaweza kuwa ni ndoa, biashara, kazi, chochote, hata afya. My Lord, my God, Kristo anafanya kazi na watu wa rohoni. He is doing work with spiritual men. That's why Paul anasema, I don't know man in terms of flesh, but I know man in terms of the spirit. Karona mandila baratu salakada. Life is spiritual, my friend. Maisha ni kiroho. Biashara yoyote ukijaribu kuijenga kwenye mchanga, if it's not rooted on the rock, it's broken already, dead already. Ndoa yoyote ukijaribu kuijenga kwenye mchanga, you are finished already, my sister. Liamonsa la kadira. Kwa hiyo wawili au mtu mmoja lazima ahakikishe anafanyika kuwa mwamba, kwa sababu wewe ukifanyika kuwa mwamba utapata uwezo wa kufunga na kufungua, wala shetani hataweza kukufanya jambo lolote, kwa sababu ni mwamba. My Lord, my Lord. Isaya anasema, I love. Isaya anasema, Mungu akasema, kwa kuwa mimi ni mwamba. And the Bible says, don't you know ye are gods? Hamjui kuwa nyie ni miungu. So if God is mwamba, kama Mungu ni mwamba, what about you? Anasema hamjui kuwa nyie ni miungu, lakini mtakufa kama wanadamu wa kawaida. Wanadamu wa kawaida ni wale ambao hawajafanyika kuwa mwamba. Those who are not spiritual, they are men. They are, oh my God. Namna pekee ya kufanyika kuwa mwamba ni kuwa kiroho, na namna ya kuwa mtu wa rohoni, it is by prayer, because life is a spiritual journey through prayer. Maombi ni safari ya kiroho, na ili mtu awe mtu wa rohoni, you cannot remove prayer from a life of a man. Liamona lizozulia baranosa la kadira. My Lord, my God, my Lord, my God, Jesus, Jesus. Inaweza kuwa hapa kuna kitu kinakusumbua sasa hivi. No, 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 no. Misukosuko, upepo umekuja na umegundua nyumba yako haijashika kwenye mwamba. Inaweza kuwa biashara yako umegundua sasa hivi, biashara yangu haijashika kwenye mwamba. Let me tell you one thing. Put your hand on your chest. Weka mkono wako kifuani kwako. Let me pray for you. Let me pray for you. Weka mkono wako kifuani. My Lord, my God. My Lord, my God. Sehemu yoyote utajitamkia, sehemu yoyote ambayo unahitajika kuwa mwamba, mwambie God, God. Isaya anasema nivunje na uniumbe upya. Lord, if my marriage needs to be brought down so that it can be built again, let it be brought down. Kama ndoa yangu itabidi ivunjwe vunjwe zile engo zote ili sasa tujenge msingi mpya juu ya mwamba, Baba fanya utakavyo. Kama ni biashara inatakiwa kuvunjwa, Baba fanya utakavyo. My Lord, my God, let me pray for you. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray right now in the name of our Lord Jesus Christ. Anyone under the influence of my voice, my Lord, my God, Father, I speak unto their spirit man. Lord, let them become rock in the mighty name of our Lord Jesus Christ, so that, Father, you may build something in their life. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I intercede over every soul, over every spirit under the influence of my voice. Baba, ukafanyike kuwa mwamba ili ukapate kujenga kitu kipya ndani ya maisha yao. Kwa kuwa Baba, wajengao wafanya kazi bure, ila Bwana wewe ndio unaujenga mji. Baba, inaweza kuwa mji huu ni biashara zao, inaweza kuwa mji huu ni kazi zao, inaweza kuwa mji huu ni afya zao, inaweza kuwa mji huu ni ndoa zao. Father, I speak, I decree now, Lord Jesus, let them become rocks. Let them become spiritual entities in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Father, I pray, Lord Jesus, break them and mold them again. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, Father, we pray. Lord, we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. It is well. Hii ni Command Your Day. Naitwa Apostle GC Angel. Unaweza ukanifuata Instagram kama Apostle GC Angel. Mungu akubariki.
Command your day.
Shinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.